Ndiyo, ni kweli kuna habari kwamba Benki ya Dunia imesitisha, lakini si kusitisha moja kwa moja, ni kwamba malipo yalishafanyika kiasi cha zaidi ya asilimia 87 ya karibu dola 150 milioni ambazo zinatakiwa katika mradi huu ambao pamoja na mambo mengine unakwenda kusaidia shughuli za utalii. Na kilichotokea ni kwamba baada ya Benki ya Dunia kusikia taarifa zinazotolewa na asasi za kiraia, ilitilia mashaka kwamba pengine kuna ukiukwaji wa haki za binadamu katika eneo hilo linalohusisha wananchi wanaokaa pembezoni mwa hifadhi ya taifa ya Ruaha. Lakini jambo hilo si kweli. Serikali ya Tanzania haivunji haki za binadamu inapotekeleza miradi yake yoyote ukiwemo mradi huu ambao Benki ya Dunia inaufadhili. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba Benki ya Dunia itakapopata ufafanuzi kutoka serikalini, mambo mengine yote yataendelea kama ilivyokuwa imepangwa katika makubaliano ya awali. Hata hivyo, mradi huu hautasimama licha ya Benki ya Dunia kusimamisha malipo ya kilichobakia katika fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa kulipwa.